Namna ya kutunza nguvu ulionayo. Ukigundua una nyota kubwa nzuri au nyota inayong'ara, unakubalika na unatakiwa kutunza nguvu yako hiyo kwa hali na mali, kwa uwezo wako wote. Namna ya kutunza nguvu yako: usile vyakula ovyo ovyo bila kujua chakula hicho ni salama kwako. Usipende kuandaliwa vyakula na kila mtu. Usipende kula sehemu moja kila wakati, na usipende kutumia njia moja kila siku mpaka mara kwa mara. Usipende kujumuika na makundi ya watu. Usiwe na marafiki wengi usiowaamini, na usitembee majumba ya watu usiowaamini. Usile vyakula hadharani kama wewe ni kiongozi au unataka kubaki na nafasi yako. Usifanye niliyotaka, usifanye yote niliyokukwambia hapa au niliyokushauri hapa. Usimwamini mtu yoyote, asikupikie chakula au kukuandalia. Usile mkate wa mtu mwenye hasad. Na maana upande wa maofisini unatakiwa uwe makini sana ikiwa wewe umejigundua kwamba wewe ni mtu ambaye unatunza nguvu yako, una nguvu kubwa au nyota kubwa, na umeshajua au umeshajua kwa kuambiwa na watu. Kwa hiyo unachotakiwa, haya niliyokuambia unatakiwa uyatunze na ujijali na ujilinde ili kuweza kulinda ile nguvu yako ulionayo. Usipoweza kulinda nguvu yako ulionayo, kuna watu wanaitamani na wanaihusudu na wanaifanyia hasadi na wanatamani kuwa nayo. Ndio maana utakuta watu wanaibiwa nyota au wanadhoofishwa nyota zao, na mtu mwingine akishindwa kukuibia nyota anaifunga nyota yako. Kwa hiyo ukijihadhari na vitu kama hivi, wewe utabaki kuwa na nyota kubwa au nguvu kubwa kila wakati. Na unapokuwa na nguvu kubwa kila wakati, inakuongoza katika mambo yako mengi, inakuongoza katika yale mambo unayotaka kwenda mbele na si kurudi nyuma. Na mara nyingi watu wengi wanaolinda nguvu zao za kinyota ni watu wanaofanya mambo yao makubwa na kufanya maendeleo makubwa, hata kama kuna hasadi zinakuwa ni kiwango kidogo sana, na mara nyingi huzishinda hasadi hizo. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa nacho makini ni hivi nilivyokuelekeza hapa. Rudia mada yetu kuisikiliza mara nyingi ili uweze kuelewa nilichofundisha na kukizungumzia. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Karibu katika chaneli zetu zingine. Ingia TikTok, andika Mnajimu Kuluthum, pia Instagram na Facebook. Karibuni sana katika huduma zetu tunazozitoa maeneo ya Kifuru, Dar es Salaam. Tunapatikana kila siku kasoro siku ya Ijumaa, na wale walio nje ya nchi basi watatutafuta kupitia WhatsApp namba zetu zitakazopita hapo. Kumbuka tunatuma bahasha za dawa mikoa mbalimbali, pete na huduma zetu zote huwafikia walengwa kwa wakati mwafaka. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.